Not wacha nisianze siasa yenye hai make sense. Acts chapter number Are we there, church?
12. Yes.
Supernatural.
Power.
It gives God an opportunity to come down in his supernatural.
Inapatia Mungu fursa ashuke chini kwa nguvu zake.
From verse The Bible says, listen to this.
15. Biblia inasema, Sikia hii.
Listen to this.
Sikia hii.
Listen to this.
Sikia hii.
14 or 12. 12, 14. When they recognized Peter's voice,
Walipotambua sauti ya Petro,
because of her gladness,
sababu ya furaha yao, hakufungua mlango,
she did not open the gate, but ran and announced that Peter stood before the gate.
Lakini akakimbia akawaambia, wakamwambia yeye,
But they said to her, "You are beside herself, yourself."
Wewe umemsikia mwenyewe.
But they said to her, "You are beside yourself."
Lakini wakamwambia, Una wazimu wewe.
Yes, she kept insisting that
Lakini yeye akaanza akakaza sana, Akasema ya kwamba
it was so. Then they said, "It is his angel."
Wakamwambia ni malaika wake.
Now Peter continued knocking, and when they opened the door
Petro akazidi kugonga, kisha wakalipomfungulia
and saw him, they were astonished.
Wakamwona wakastaajabu.
But motioning to them with the hand, keeping silent,
Naye akawapigia mkono kwa ishara kuonyesha wanyamaze.
he declared to them how the Lord had brought him out of prison.
Akawatangazia jinsi Bwana
Walikuwa wamesanyana kwa maombi, walikuwa wanamuombea na wanaomba. Biblia inasema wakiwa kwa hiyo nyumba, kasichana kamoja kakakimbia kwa mlango, sijui ni kamama ni kasichana, kakasema, "Mimi nimeona Peter, nimeona Peter ndio huyu." Wakasema hapana, kakasema, "Nimeona Peter." Wakajaribu kufunga mlango. Biblia inasema Peter akaendelea kugonga mlango, akaendelea kubisha mlango ya hiyo kanisa, akaendelea kubisha mlango ya hiyo nyumba. Wakiwa mahali pale walipofungua, Peter akatokea, akawapungia mkono, akawainulia mkono, akawasalimia hewani, akawasalimia wote. Maandiko inasema akawaambia, ni Mungu amenifungulia gereza, ni nguvu za Mungu zimefungua gereza. Niruhusu nikwambie, wale watakaa kwa maombi, wale watajikusanya kwa maombi, wale wataitana kwa maombi, Mungu atashuka na nguvu zake ambazo sio za kawaida. Atafanya vitu ambavyo sio vya kawaida, atafungua milango.